Wawili.
Clemence Mwandambo, nachoka hey.
Una wapenzi wangapi?
Kwani wewe uko naye hapo?
Kwa nini mimi si hata kama umetaja lakini mbona mimi usinitaje? Sio kweli.
Kwani wewe haujui kama mimi nakupenda?
No.
Bwana, leo niko na mshikaji wangu hapa kaja kunitembelea leo. Ni msanii jamaa, anaimba sana. Hivi unaimbaga Bongo Flava?
Yeah, Bongo Flava.
Jina lako la usanii ni gani?
Razy.
Razy.
Yeah.
Okay. Bwana, kama ilivyoada, kama unavyonijua, mimi ni mtu wa kuforce challenge. Nikamwambia mwanangu, unaonaje tu force challenge, tumpigie mpenzi wako bwana, eh? Akakubali. Si umekubali?
Yeah, nimekubali.
Lakini bwana umeona kama una mashaka mashaka hivi, kama nimekuforce sana. Sikia sasa.
Yeah.
Mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu siwezi kuweka public.
Kwa nini?
Hapana, sitaki watu wajue.
Oya, lazima sasa anitajie jina afu mimi nikimpigia. Kwa sababu simesema nimpigie.
Cha muhimu namba zake, wewe shida yako sio unataka umpigie.
Sasa nitamwambia naongea na nitaongea bwana, wewe yani nianze tena kumuuliza jina.
Unamwambia wewe mpenzi wake Razy, Atakwambia je.
Unaitwa nani? Ah, it makes sense bwana. Ngoma kabla it makes sense hiyo. I make sense. Sikiliza, wewe unatakiwa mtaje jina. Kwa ngoja kwanza, una wapenzi wangapi?
Mimi yeah,
Una wapenzi wangapi? Una wapenzi wangapi?
na wapenzi wengi.
Una wapenzi wengi. Du. Mchizi na wapenzi wengi, wataje basi majina yao. Katika hao wengi nani ambao unamkubali sana?
Yupo.
Yupo. Wengi wangapi kwanza? Wapenzi wengi wangapi?
Sasa sikumbuki yani, ni wengi kwa kweli.
Oh, wasanii. Sikia sasa, unayempenda sana nani ambaye tumpigie sasa hivi?
Yupo mmoja naweza nikakupa namba zake.
Ambaye unampenda sana, unaamini kwamba naye anakupenda sana. Eh? Au pia?
Sure.
Poa. Bwana, lakini sasa jina, mimi nitajie sasa jina.
Sasa nakuandikia na jina.
Au kama au niandikie hapa. Okay, na Hanifa. Sasa anaitwa Hanifa. Hanifa. Sawa, kwa tumpigie. Hanifa anakutaja? Kakataa kumtaja hapo kaniandikia. Ngoja tumpigie Hanifa. Namba 2. Anaishi wapi Hanifa?
Anifa. Anifa anaishi Kenya.
Yupo Kenya? Du, yupo Kenya sasa. Huyu jamaa Mungu.
Magomeni.
Mbona Magomeni? Shangaa Kenya mbona namba ya TZ tena? Yupo kama Magomeni, si ndio?
Yuko Magomeni.
Na wewe jamaa hujiamini. Wewe. Sawa, tunampigia.
Hapo.
Hii Hanifa. Hanifa. Kwa Hanifa anajua kwamba una wapenzi wengi?
Ajui.
Najui.
Ajui.
Na akiangalia hivi video inakuwaje sasa?
Na umeshanchoma.
Alo, habari?
Safi.
Mzima?
Mzima nani?
Unaongea na Ray hapa. Samahani, naongea na Hanifa. Hanifa, ujambo?
Jambo, wewe nani?
Nafanya challenge bwana hapa. Nimekutana na mpenzi wako bwana, akanipa zawadi nikuletee. Na ilikuwa ni asubuhi. Sasa asubuhi wakati nakupigia nikawa sikupati, umeona? Sasa hivi jioni nataka nikuletee zawadi.
Jamani. Haya mambo nilikuwa nayaona tu. Leo amenikuta.
Hanifa, mbona unacheka sasa? Sasa sikiliza, nisikie basi, sikia nikwambie.
Mm.
Mbona umecheka kwanza? Au una wapenzi wengi Hanifa? Eh?
Hamna, nimefurahi tu.
Ah, umefurahi. Sasa ndio hivyo, nimepewa zawadi yako tokea asubuhi nikuletee na mpenzi wako. Ushaelewa?
Zawadi gani?
Ah, sijajua ni zawadi gani kwa sababu imefungwa, sasa siwezi kufungua zawadi ya mtu. Kaambia nikuletee wewe, ila sasa masharti ya hii zawadi inatakiwa umtaje mpenzi wako jina.
Kwani sikumtaja jina?
Eh?
Nilipomtaja.
Ah, sasa unatakiwa umtaje sasa kwa sababu mimi nimepewa zawadi nikuletee. Kwa sasa usipomtaja ina maana zawadi yako mimi naipeleka wapi? Na uzuri wa kumtaja yeye atajua kama yuko mwenyewe au hayupo mwenyewe. Kwa hiyo sasa kama unampenda kweli mshikaji, mtaje jina tu. Au unao wapenzi wengi?
Unawanga?
Mmoja tu.
Mmoja. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Kwani yeye yukoje huyo alokupa hizo zawadi?
Sikumbuki mimi alikuwa. Mimi kan
Ana nywele nyingi au ana nywele chache?
nywele nyingi ana nywele kabisa, yani amekuja hapa sijamwangalia kichwa kwa sababu alikuwa amevaa kofia, kwa hiyo sijamuona yuko vipi. Wewe mpenzi wako ni yukoje?
Kwani wewe simtajie jamani?
Anifa, kwani wewe una wapenzi wangapi huyu jamani, mtuambie.
Na mpenzi mmoja.
Yukoje? Mpenzi wako yukoje? Eh? Anifa amekata simu. Oya, umeona kipengele iko?
Ah, kipengele kikubwa mwanangu.
Na ndio mnampenda yani katika wote.
Da.
Sikia, ngoja tumpigie tena. Haiwezekani. Kwa nini anakata simu? Mpaka kutaja. Nakasema kwamba ana nywele nyingi au kidogo. Na maana kuna mwenye nywele nyingi. Sasa hizi nyingi au ni kidogo? Mimi sijaelewa hapa. Eti cameraman hizi ni nyingi kwako au ni kidogo?
Hizo nyingi.
Ah, sasa.
Hizo nyingi atakuwa ndo au atakuwa na nyingi, kuna mwingine ana ndogo.
Ana ndogo kitu kama hiyo. Anifa kuna deki asha. Ah. Hello, Anifa. Sasa mbona unakata simu rafiki yangu?
Imejikata yenyewe.
Sikia sasa, niambie basi nafanyaje nikuletee zawadi? Kwanza uko sehemu gani?
Nipo nyumbani.
Basi okay, tuambie basi zawadi tunafanyaje na mtaje basi mpenzi wako jina nikuletee zawadi yako.
Kwani wewe uko naye hapo?
Sipo naye. Sipo naye kabisa.
Au uko naye? Mimi na wapenzi wawili.
Una wapenzi wangapi?
Wawili.
Wawili.
Hata ungetajia yupi hapo? Yaani nitajia hata yupi yake ya kwanza.
Hao wapenzi wawili ni wakina nani na nani? Nitajie hao katika hao mimi nitakwambia ambaye amenipatia zawadi asubuhi.
Wa kwanza anaitwa Sele.
Nani?
Sele.
Sele. Wa pili
Wa pili anaitwa Richard.
Richard. Wa kwanza Selemani, wa pili Richard. Sasa mbona kama alionipa zawadi so katika hao majina ambayo umenitajia.
Ndio maana nikakwambia nitajie hata herufi yake ya kwanza.
Kwa hiyo ina maana kuna wapenzi ambao uko nao tofauti na Sele na Richard, si ndio? Kuna mpenzi mwingine ambaye uko naye.
Sela.
Hanifa miayusho rafiki yangu. Sikiliza sasa nikwambie Hanifa. Mimi ngoja nikwambie ukweli na wewe kama ulivyoniambia ukweli. Mimi mpenzi wako niko naye hapa lakini sio Sele wala sio Richard.
Kwa sababu unataka nikutajie hivyo hapo mwanzo uliposema uko naye.
Ah, wewe sasa ndo useme bwana. Hasa Hanifa mbona unakuwa kama una mapenzi ya dhati, mshikaji anakupenda sana. Wewe unakuja kumtaja Sele bwana na yeye naye mbona anadanga sana naye.
Na mapenzi ya dhati mimi na hakika gani yeye huyu ana mapenzi ya dhati na mimi?
Kwa hiyo kina Sele ndo wanakupenda. Da. Mpaka mwenyewe nimekasirika sasa, mpaka maana nikasirisha. Sikia, unamjua ongea naye, ongea naye.
Jibu nalo.
Anifa.
Be.
Raizia hapa.
Kumbe wewe.
Sio kumbe mimi. Una wapenzi wangapi?
Bwana, basi najua kama mimi nakupenda wewe tu.
Ah, taja una wapenzi wangapi?
Sina.
Una vipi wakati nimekusikia unaongea hapa?
Hata wewe si nimetaja tu, mimi nitajaje labda mtu wa mtandaoni mtu tapeli.
Ah, tapeli mbona umemtajia majina sasa? Kwa nini mimi si hata kama umetaja lakini mbona mimi usinitaje?
Ndio maana nikakwambia labda mtu tapeli, wewe nimtaje majina ya kweli.
Hapana. Da.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kwani wewe haujui kama mimi nakupenda?
Ah, no.
Haiwezekani.
Haiwezekani, alafu
Unampendaje afu mtu hujamtaja jina bana, yeye anasema anampenda.
Kwa hiyo unamsikiliza mkaka au unanisikiliza mimi?
sikutegemea. Wewe Hanifa ndo wanifanyia hivyo mimi? Da.
Oa, mambo vipi mwanangu? Nyie mnapendana au tuwafuate nanyi? Mnapendana?
Mimi nakupenda wewe tu.
Hapana, siwezi niambie hivyo mimi. Wewe utabaki na sele wako si na nani.
Sikia mwanangu. Hanifa bana, umekosa zawadi.
Wewe achana mimi kabisa.
Afu ndo usiongee kabisa wewe.
Da, Hanifa. Bye bana. Mwanangu kaanza kuzingua, kaanza kunitukana kabisa. Oa mwanangu jamaa. Oa mwanangu, endelea kuimba.
Si chanzo cha mapenzi kabisa, niachane nayo mwanangu.
Kweli.
Da, wallahi vile.
Da, mwanangu akaunti yake naiweka chini hapa kwa sababu mwenyewe siwezi kuendelea kuongea, Hanifa mwenyewe kanikasirisha, aliwezi amini.
Inauma.
Yaani nimekasirika vibaya. Sio mbaya. Fresh. Naombeni mfollow, nyuma ya kamera kuna G Maker G Machine, naye mfollow jamani. Kila siku naandika kabisa, naombeni mfollow. Naweka mpaka emoji za hivi. All the way from Next Entertainment. I go by the name Raymore. Mzee wa kuforce. Oya, tukaimbe mwanangu. Achana na Hanifa.
Poa poa.
Au ongea na endelea na wale wengine. Poa. Oya, ciao.